Asanteni sana. Watu wa Turkana hoye! Hamjambo? Maata maata nabo na mimi, tafadhali tunaweza keti. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia nafasi nifike hapa Turkana County kwa mara nyingine tena. Na kila mara nikifika hapa Turkana County, mimi najihisi niko nyumbani, kwa sababu this is the cradle of humankind. And therefore, distinguished ladies and gentlemen, I am delighted as always to join you for the Turkana Culture and Tourism Festival, commonly known as Tobong'u Lore, now in the 9th edition. I take this opportunity to congratulate the Turkana County government and its partners for organizing such a magnificent and colorful festival to celebrate a rich Ateker culture. Turkana County is known the world over for rich treasures that tell the story of ancient life and the early journey of humankind, is undoubtedly the true home of humankind. I note with great satisfaction that this festival celebrates the rich culture heritage of Turkana County by bringing together various pastoralist communities from the northern part of Kenya and neighboring countries including West Pokot, Samburu, Marsabit, Baringo, and Laikipia, as well as communities from neighboring countries including Uganda, South Sudan, and Ethiopia, colorfully represented by the Karamojong, Toposa, Dinga, and the Dassanech. This festival serves as a crucial platform for showcasing the nation's unique cultural identity, tradition, and practices. By leveraging the festival's visibility, the event attracts both local and international visitors, thereby elevating Turkana's profile on the global cultural tourism map. I urge the county government of Turkana to further pursue this objective through targeted marketing campaigns, partnership with travel and tourism agencies, and the creation of promotional materials that highlight the region's cultural and natural attractions. Kenya's cultural diversity is one of the greatest strengths. Our tradition, languages, music, crafts, and indigenous knowledge systems are living assets that must be protected, must be promoted, and harnessed for development. The government firmly believes that culture and heritage are central to building a united, vibrant, and prosperous Kenya. As a result, through the Ministry of Gender, Culture and Children's Services, we have conceptualized the Home of Humankind project, comprising a world-class Human Origins Museum and Science Park. Feasibility studies are currently underway that will culminate in the establishment of this great institution here in Turkana County. Upon completion, this museum and science park will transform the region into a global hub for scientists, tourists, and investors, and indeed for all those interested in the home of human origins. That is why culture is deliberately anchored within the bottom-up economic transformation agenda. We recognize culture not only as a source of identity and cohesion, but also as a critical driver of jobs, enterprise, and inclusive economic growth. The Government continues to implement the National Culture and Heritage Policy and the National Music Policy, guided by commitments under the UNESCO 2003 Convention on Safeguarding of Intangible Cultural Heritage. Across the country, we are supporting the documentation and digitization of living heritage so that our cultures are preserved and transmitted to future generations. In Turkana County, this commitment is reflected in the promotion of iconic cultural and heritage sites such as the Namoratunga Archaeological Astronomical Site in Kalokol, traditional Turkana homesteads, and the rich oral tradition, music, and pastoral knowledge systems in this region. I am delighted to note that this year, at the just concluded UNESCO 2003 Convention Intergovernmental Committee meeting for the safeguarding of intangible cultural heritage held in Delhi in India, the Mwazindika spiritual dance of the Dawida community was listed on the UNESCO 2003 Convention list of elements in need of urgent safeguarding. This will significantly draw global attention to the need to safeguard and transmit these cultural elements to future generations. It also positions it as a viable tradition for tourism promotion in the region. Distinguished guests, to support tourism and trade, we are investing in strategic infrastructure projects that open up Turkana and connect it to the rest of the country. This includes the improvements of key road corridors linking Turkana to West Pokot, Samburu, and Marsabit counties, the continued development of the Lodwar Airport, and investments in the Lake Turkana fisheries infrastructure, including the Kalokol fish landing site and cold chain facility. We are also strengthening collaboration between the national and county governments to ensure that culture, tourism, and heritage are fully integrated into county integrated development plans. This ensures that cultural investments contribute directly to local economic growth, peace building, and social cohesion. Ladies and gentlemen, the indigenous knowledge systems of pastoral communities such as the Turkana are invaluable, particularly in addressing climate change and environmental changes. As an administration, we are committed to integrating indigenous knowledge into national strategies on climate change, sustainable natural resource management, and adaptation. As I officially open the ninth edition of Tobong'u Lore, I call upon the national and county governments, elders, cultural practitioners, the private sector, and development partners to work together to safeguard our heritage and ensure it delivers tangible benefits to our people. Let us celebrate our diversity, strengthen our unity, and build a future where culture, tourism, and enterprise work together to transform lives. Once again, congratulations to the county government, the people of Turkana, and on this remarkable festival, and wish you a successful, peaceful, and vibrant celebration. Mimi nafikiri nitasema, nipatie hiyo fimbo yangu. Basi unaweza kutoa hii maneno hapa. We, patie ile mic. Shika hii. Haya. Basi, watu wa Lodwar hamjambo, Turkana hamjambo. Mimi kwanza nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa Lodwar siku ya leo. Nimesoma hiyo taarifa ndio ijulikane. Hii maneno ya Tobong'u Lore sio maneno ya hivi hivi.
Ni maneno inataka kusomewa Kiingereza sawa sawa, because it is an international event. Na sio hawa watu walio hapa peke yake ndio wanafuatilia hii maneno ya Tobong'u Lore. Hata wazungu duniani kote wanafuatilia, si ndio? Ama mnafikiri ya kwamba hii event ni mambo ya local hapa Turkana? Dunia mzima, bara letu la Afrika lanafuata. Kule Uganda, mumesikia Ethiopia, mumesikia South Sudan, mumesikia sehemu zingine za dunia hii wanafuatilia, because this is the home and the origin of humankind. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Turkana kwa sababu ya urafiki wenu na undugu wenu. Tunaelewana? Mimi nimekuwa mtu wa kutembea hii Turkana miaka nyingi, na leo mimi nimefika hapa kwa mambo ya Tobong'u Lore na vile vile kwa mambo ya maendeleo ya Turkana County. Mimi nimeongea tayari na viongozi hawa wenu, kutoka gavana wenu, wabunge wenu na viongozi wale wengine wote, nimekutana na wao wakati walinitembelea kule Nairobi, na tumekubaliana mambo ya maendeleo ya Turkana County. Na mimi nataka mnisikize kwa makini, my friends. Turkana hoye! Turkana hoye! Mnanisikia vizuri? Mimi nimekuja hapa na nataka kusema mambo matatu ya muhimu. Kwanza, tumekubaliana ya kwamba wakati masomo inaendelea Kenya, na mumeona ile kazi tumefanya kwa sekta ya masomo. Tulikuwa na shida ya CBC, tumetatua. Tulikuwa na matatizo ya walimu, tumeajiri walimu 76,000. By January tutaajiri wengine 24,000, tufikishe walimu 100,000. Tulikuwa matatizo kwenye mauniversity zetu. Mauniversity ilikuwa karibu inakuwa declared bankrupt. Leo tumetatua matatizo ya funding ya university, na leo nimekuja hapa Turkana kwa sababu university yenu ya Turkana University kuna maneno tulikubaliana na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Na leo nimekuja vile mumesikia mjumbe wenu akisema kuanzisha hostels ya shilingi milioni 620 ya watoto 1,300 wanaofanya kazi, wanaosoma katika Turkana University. Mbali na hiyo hostels, vile vile nimekuja kuwatangazia tunawajengea hostels ya wanafunzi 6,000 in all our technical training colleges in Turkana County. Nyie mnanielewa marafiki zangu? Leo pia nimekuja hapa, siku ile ingine nilikuja kuanzisha barabara, county imejenga imemaliza. Leo nimekuja, wameniambia wako na sehemu ingine wanataka kujenga, tumeanzisha. Na kwa sababu nimeona kaunti yenu na gavana wenu wako na bidii kiasi, mimi nimemuongezea milioni 500 aendelee kujenga mabarabara ya hapa Lodwar, kwa sababu hii Lodwar ndio itakuwa city ya kwanza katika sehemu hii. Ala, kwani mlikuwa mnafikiria ati Lodwar itakaa hivi hivi miaka yote? Si hii Lodwar tufanye ikue city? Yes. Sasa wewe bwana gavana, nimekuongezea milioni 500, tengeneza barabara ya city ya Lodwar. Na mbali na hiyo kujenga barabara, nyinyi mnaelewa we are a sporting nation. Ni kweli ama si kweli? Tuko na wanariadha wengi, tuko na wale wanacheza mpira ya aina tofauti tofauti. And because we are a great sporting nation, we must develop sporting infrastructure. We must develop infrastructure that will support our sportsmen and women. Na sababu hiyo ndio mliona nimejenga stadium ya kimataifa kule Nairobi inaitwa Talanta City. Kweli ama si kweli? Na hiyo stadium itakamilika Januari. Mimi nimeambia wale watu wanajenga stadium ya kule Talanta, wakimaliza Talanta, nimewapatia pesa milioni 900 wakuje wajenge stadium Lord hapa Lodwar. Wakuje wasijenge stadium lini? Hapa Lodwar. Mnasikia?
Kufikia mwezi wa tatu watakuwa wamefika hapa, na hiyo stadium tutajenga in one year, tunataka iwe complete. Ndio mimi nikuje wakati tutafanya Tobong'u Lore ile ya 2027 tutakuja kufungua stadium yenu hapa. Watu wa Lodwar hoye! Si namna hiyo? Na kwa sababu hapa tutakuwa na wageni wengi kutoka duniani kote, kwa sababu watalii wataongezeka wakikuja kuangalia ile science park na ile museum tunajenga hapa ya Human Origins. Pia nimeleta milioni 500 ya kupanua ile kiwanja ndege ya kwenu hapa Lodwar. Turkana hoye! Ama mnatakaje? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ya muhimu, nataka mnisikize kwa makini, sawa sawa. Hawa ndugu zangu viongozi wenu wamesema kuhusu mambo ya barabara. Nimeweka kwenye budget hapa Turkana the largest amount of money ever, 4.8 billion ya Turkana County ya mambo ya barabara. Shida nimepata kidogo ni kwa sababu watu wengi, contractors wengi hawataki kufanya kazi hapa kwa sababu wanataka kufanya kazi mahali iko hoteli kubwa kubwa, lakini nitasukumana na wao because we must build this county as well. Nyie mnanielewa jameni? So mimi nimesikia vile viongozi wamesema, I am going to provide affirmative action. Tutatafuta macontractor ambao watakuja kutusaidia kujenga mabarabara zenu, hata program ya affordable housing tayari tumeweka bilioni 8 kwa affordable housing, na nyinyi waheshimiwa mnajua. Shida ni kwamba tumeadvertise mara tatu na hakuna contractors wamejitokeza kuja kutujengea. We have advertised one more time, na mimi nataka niulize hawa ndugu zangu waheshimiwa wanisaidie kutafuta macontractors ambao wako tayari kufanya kazi hapa Lodwar. Tutawapatia hizo contracts kwa sababu tunataka tujenge Lodwar. Lodwar will not remain behind. Turkana will not remain behind as we build the rest of the country. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni watu wa hapa Lodwar, msione tu ya kwamba ati hii serikali tumeweka Waturkana kutoka juu mpaka chini. Si ni kweli? Si tuko na waziri ya school hapa? Si tuko na mabalozi wawili? Si tuko na chairman ya IEBC? Si muko na deputy mtu ya kusimamia watu ya chief of staff kwa ofisi yangu huyu Nanok ambaye alikuwa gavana wenu? Si tuko na watu wengine wengi? Ni tuko na special envoy sasa huyu John Munyes. Hii serikali sasa imebaki tu kiti moja, mchukue ndamalizie. Mnataka kuchukua hii kiti yangu tena? Hii nikaekae naye, lakini niongeze zingine, ama mnasemaje? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Lakini pia mimi nataka niseme nikiwa hapa Turkana, mumesikia hawa ndugu zangu viongozi wameongea, bado tunahitaji barabara nyingi, sio Turkana, Kenya mzima. Bado tunahitaji irrigation kwa sababu bado wananchi wengi wanaishi bila ya kuwa na chakula ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Nikiongea na nyinyi leo nikiwa hapa Lodwar, 82% ya watu wa Lodwar are living below the poverty line 60 years after independence. And that is why mimi nimesema hatuwezi kuendelea na mipango ya serikali vile tumekuwa tukifanya miaka hii yote. Lazima tubadilishe. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu jana baraza la mawaziri tulipitisha mpango mpya, a 5 trillion development program, na tumetengeneza National Infrastructure Fund ambayo itatusaidia kukusanya pesa kutoka privatization, kutoka sehemu zingine na kutoka kwa private sector, tuweze kutengeneza ile dams. Mumesikia Nicholas akisema hii damu ya Lowat hapa inahitaji bilioni 30.
And that is why I have developed a 1.5 trillion program ya kujenga dams katika taifa letu la Kenya. Na mulinisikia katika State of the Nation Address nikisema kati ya dams ambazo zitajengwa ni zile ziko hapa Turkana. That is how we are going to reduce the people living below the poverty line in Turkana by half in the next 20 years. We cannot continue this way. It is not right. It is not moral. It is not correct that 60 years after independence, 80% of people in Turkana County still live below the poverty line. And that is why nimesema hatuwezi kuendelea na mipango ya maendeleo vile tumekuwa tukiendelea. We need new thinking. We need a new program that is going to change this country in a shorter time. Nyinyi mnanielewa jameni? Na ndio sababu hiyo mimi nawaambia na nataka niseme nikiwa hapa Turkana ya kwamba hiyo plan ya trilioni 5 tumeanza jana, and by next year we will be halfway. Nyinyi mnanielewa? Wengine wanasema haiwezekani, lakini mimi najua inawezekana. Si walituambia hii barabara tulianzisha ya kujenga kutoka Kitale kwenda pitia mpaka Nakadoka haiwezekani? Hiyo barabara imekamilika ama bado? Si hiyo barabara tumejenga? Ni kweli ama si kweli? Walituambia walimu kuajiri 100,000 haiwezekani. By January we will have hired 100,000 teachers. Walituambia mambo ya SHA haiwezekani. As I talk to you, wananchi 28.5 million Kenyans are registered in SHA. Nimesimama hapo, watu ambao wanaendesha mahospitali hapa wananiambia SHA is working. Wale ambao wanatuambia SHA is not working is because hawajakuwa wagonjwa. Siku watakuwa wagonjwa ndio watajua SHA inafanya kazi. Nyinyi mnanielewa, my friends? Na vile vile nimesema ya kwamba we must build an extra 28,000 kilometers ndio tuweze kujenga zile barabara zote. Huyu Protas amesema kuhusu barabara, huyu Nicholas amesema kuhusu barabara, na Buin amesema kuhusu barabara, hawa waheshimiwa wote wamesema kuhusu barabara, na tumekuwa tukiongea hiyo lugha miaka nenda miaka rudi. We need a new plan so that we can deal with the challenges that face our nation in a much more conclusive way. Na hiyo ndio mpango mimi nimetengeneza, na mimi nataka niwaulize ndugu zangu, haya mambo tutakabiliana na wao, tutahakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Mimi najua ya kwamba hawa ndugu zangu hapa, my friend Mheshimiwa Lomorukai, si namna hiyo, ameniambia ya kwamba yeye ako kidete na mimi, na mimi namwambia karibu UDA, tutembee pamoja, si namna hiyo. Na mimi nawashukuru ndugu wa Turkana kwa sababu mlitupatia viti ya kule ya MCA viti mbili kwa chama yetu ya UDA. Mimi nasema asante sana, Mungu awabariki, and I'm going to stand with you. Tunaelewana? Mimi nawauliza hawa ndugu zangu wote viongozi kwa heshima kubwa, mimi nitaketi chini na wao tuongee, kwa sababu penye wazee hapaharibiki neno, si namna hiyo? Si mimi niunganishe hao wabunge wetu jameni, pamoja na gavana na seneta na kila mtu, ndio Turkana iongee lugha moja, ndio tuweze kwenda mbele pamoja, ama mnasemaje? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, na hii serikali inatosha hawa watu wote. Sio lazima mmoja aondoke ndio mwingine aingie. Inatosha hawa watu wote. Mimi niko na rooms ya kutosha, hii watu wanatoshea huko ndani, ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Mimi nimefurahi ya kwamba mulisikia nikisema ati hapa Lake Turkana is the only lake ati samaki inakufa out of old age, ati samaki inakaa hapo mpaka inakuwa mzee, kingojea nani atanikula. Lakini sasa nimekubaliana na hawa viongozi, na mkiona jana kwenye baraza la mawaziri tulipitisha a new program yenye Hassan Joho, waziri wa mambo ya uchumi samawati, atafuatilia from next year, Ambayo ina include mambo ya Lake Turkana exploitation in a way that is going to be commercially affordable and making sure that we tap into the resources of Lake Turkana to feed our own people and for commercial reasons to sell to other areas. Tumekubaliana? Mwisho kabisa, tuko na mafuta hapa Turkana, si ndio? Ama mlisahau kulikuwa na mafuta? Mumesahau? Imekuwa muda mrefu kweli. Lakini sasa jana tulipitisha a new field development plan ya mambo ya mafuta ya hapa Turkana. Hii mafuta lazima itoke chini, na mwenye kutoa hiyo mafuta chini ni mimi, na serikali itatoa hiyo mafuta chini ni hii serikali mlinisaidia kuunda. Nyinyi mnanielewa? Januari mimi nitaita hao wabunge, Nicholas ukuwe mstari ya mbele, si ndio? Wakuwe mstari ya mbele. Januari tunaweka bunge ile ambayo tunaita bunge itaitwa on an emergency kupitisha ile field development plan ya hapa Turkana, ndio kufikia Disemba mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, hiyo mafuta iwe imetoka chini, nyinyi mumefaidika na Kenya imesonga mbele. Nyinyi mnanielewa? Tuendelee na hiyo kazi ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Na nimekubali ya kwamba tukitoa hiyo mafuta tutengeneze hii barabara ya shortcut hapa, hiyo ya kupitia hapo kwenda Nakuru haraka haraka, ndio hiyo mafuta itembee haraka haraka, dunia iweze kusonga mbele. Mambo ya amani sio tafadhali, lazima tushirikiane sisi wote, and I want to ask every officer in the security sector to make sure that we protect the young people of our nation from drug abuse na maneno ambayo inaharibu maisha yao, maneno ya vijana wetu kulishwa bangi na mihadarati na mambo yale mengine ambayo inaharibu maisha yao. Ni responsibility yetu kama wazazi na serikali kuungana ndio tuweze kutetea na kuhakikisha kwamba tunawa protect watoto wetu from such harm. Na wale ambao wanataka kufanya biashara ya kuuza watu kutoka Eritrea na kule mahali ingine, county security officers, you must take responsibility for any human trafficking that goes on in this county. And I'm going to get the minister responsible to work with you to make sure that we stop this kind of criminality that is going on in different parts of the world. Si mimi nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nimeambiwa watu wa Turkana ni watu wa tutam, ama nyinyi watu wa aina gani? Unajua hii dunia iko watu wa no term, iko ya one term, iko ya two term na iko ya long term. Nyinyi mko gani? Ate mko gani? Hebu nione kwa mkono wale wa two term, nione kwa mkono. Harambee! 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 Tumeelewana? Tutatembea pamoja. Mimi nitarudi hapa tena, na siku ile nitarudi hapa. Mimi nimesema ya kwamba tunajenga hostels pale kwa university. Nimeauthorize pesa ya kujenga administration block na ile tuition block ambayo inahitajika so that we can facilitate the issuance of charter for Turkana University to make it a proper university in this part of the world. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Na sikizeni, sikizeni hawa machiefs wetu. Mimi nilikuwa na mkutano wa faragha na hawa machiefs na tulikubaliana na hawa chiefs hapa Turkana County tuko na wananchi zaidi ya 200,000 hawana vitambulisho, na tumekubaliana ya kwamba kuanzia hii Januari, hata kama wewe ni mzee uko na miaka 50 haukupata nafasi ya kupata kitambulisho, wakati yako ya kupata kitambulisho ni sasa. Kila mtu hapa kitambulisho hapa Turkana tunataka mupatiwe vitambulisho.
Na ile malipo ilikuwa inalipwa ndio upate kitambulisho, tumeondoa. Sasa kitambulisho ni free. Nyinyi mnanielewa? Na kitambulisho sio ya kupiga peke yake, ni ya kutafuta pia huduma ya serikali. Kwa hivyo mjipange, kuanzia Januari tutapangana na nyinyi ndio kila mwananchi aweze kupata kitambulisho, aweze kupata voters card, viongozi wenu kufikia huduma za serikali inavyopaswa. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nawapenda sana. Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you.